Mtazamaji, napenda kukaribisha mahali ulipo katika himizo la siku. Kwa majina ni mchungaji Pastor Meshack Mugo. Karibuni mnapoendelea kusikiliza somo la leo, himizo la siku. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, neno hili ni la namna ya pekee tunapokwenda kulisoma na kulitafakari ili tuyaone makuu yako mwenyewe katika pendo lako. Uwe nasi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Himizo la siku leo ikiwa kichwa chake ni chini ya mkuyu. Mtazamaji, somo hili ni somo la maana sana. Mahali ulipo, napenda kuomba ya kwamba Mungu akusaidie tunapotafakari haya, ili kwamba sote tuweze kuinuliwa katika namna ya kiroho, kwa sababu tunaishi nyakati ambazo tunahitaji himizo kama hili. Kuwa chini ya mkuyu ni kusema nini? Napenda uyatafakari haya, kuwa chini ya mkuyu. Mkuyu twafahamu ya kwamba katika lugha ya Kigiriki ni kusema ya kwamba kuwa chini ya mkuyu ni mahali ambapo mtu amekwenda kuketi na kutafakari mambo yake na Mungu. Kutafakari, mahali pa kutafakari, mahali pa kuomba. Hii ndiyo sababu pakaitwa chini, kuwa chini ya mkuyu. Mtazamaji, je, wewe nami leo tunaweza kwenda kukaa chini ya mkuyu? Tunaposoma katika kitabu cha Yohana 1 na fungu la 47 inatuambia nini? Hebu tusome fungu hili. Tazama katika Biblia yako, Injili ya Yohana 1 na fungu la 47. Na ndipo mwandishi akasema maneno haya: basi Yesu akamwona Nathaniel anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Tafakari jambo hili, Muisraeli kweli kweli. Yesu alipomwona Nathaniel akija, Yesu akafurahi. Kwa nini Yesu alifurahi? Hebu nikuelezee kidogo tu kuhusu Nathaniel. Nathaniel wakati fulani alimsikia Yohana Mbatizaji akisema maneno haya ya kwamba tazama, yuaja yule atakayezibeba dhambi zote za ulimwengu. Nathaniel akafikiria sana na kisha akaangalia ili amuone anayekuja atakayebeba dhambi zote za ulimwengu. Akamuona Yesu, lakini katika fikra za Nathaniel akasema ya kwamba moyoni mwake ya kwamba je, huyu ndiye atakayezibeba dhambi zote za ulimwengu? Huyu ndiye tuliyemtazamia. Nathaniel alikufa moyo, maana alitazamia mtu wa namna ya pekee. Maana unaposema mtu atakayebeba dhambi za ulimwengu wote, ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ni mtu mwenye uwezo, mwenye nguvu, kulingana na fikra za kibinadamu sisi ambao tumeuzwa katika dhambi. Kwa hivyo Nathaniel ikamtatiza sana, maana alitaka kuona mtu mwenye uwezo mkubwa na mtu wa maana sana. Lakini jinsi alivyomwangalia Yesu Kristo, aliona kuwa Yesu Kristo ni mtu amepigika sana, amechujika kabisa, mpaka Nathaniel akatingiza kichwa chake na akasema ya kwamba kama huyu ndiye atakaye zibeba dhambi za ulimwengu na ndiye Israeli yote tumekuwa tukimtazamia na tukimngoja, Basi hamna tumaini. Nathaniel akaondoka mara moja na akaenda chini ya mkuyu. Kwa nini Nathaniel alienda chini ya mkuyu? Ndipo aliketi pale chini ya mkuyu, akaanza kutafakari, akaanza kuomba, akamwambia Mungu hivi: nina mashaka mengi na sijaelewa kama kweli niliyemwona ndiye Mwokozi, ndiye Mesaya atakayezibeba dhambi za ulimwengu wote. Nathaniel, kumbuka, anaomba, anamuuliza Mungu. Mwenzangu, nikwambie hivi, katika fungu hili lina uzito wa namna yake kwa kila Mkristo, ya kwamba wakati nyakati fulani tunakumbwa na mashaka katika maishilio ya Kikristo, tunapopatwa hata na majanga kama haya ambayo yamekumba dunia mzima, ambayo yameleta wasiwasi na watu kutokuwa na matumaini, na wengi kupoteza mali yao, na wengi pia makazi yao, na wengi hata kufa. Mpendwa mtazamaji, napenda kukuhimiza jambo hili. Huu ndio wakati unapokumbwa na mashaka, unapokosa kuelewa ya kwamba je, Mungu anaweza ruhusu janga kama hili likumbe dunia nzima? Ni wakati wa kwenda chini ya mkuyu. Ni wakati wa kwenda kutafakari. Ni sawa, watu wote waliulizwa kufunga makanisa na kuambiwa mwende mkaombee nyumbani mwenu. Hebu nikuulize ya kwamba je, nyumbani kwako ulipabadilisha kuwa chini ya mkuyu? Kumuuliza Mungu kuhusu taabu hii, kwa nini imekuja? Maana Mungu mara nyingi kwa upendo alio nao kwetu anaweza ruhusu namna yoyote ile, ili kwamba aone imani yetu. Aliruhusu pia Nathaniel afe moyo, lakini akaenda chini ya mkuyu. Mungu akamuongoza aende chini ya mkuyu, aende kutafakari pale chini ya mkuyu, na akatafakari na akaomba, na ndipo Yesu Kristo anamuona Nathaniel chini ya mkuyu akiendelea kutafakari, akiendelea kuomba, akiuliza Mungu, je, huyo ndiye Mesaya jinsi nilivyomwona? Akiwa katika hali ile ya kuendelea kutafakari, Yesu akamtuma Filipo, nenda ukamwite Nathaniel, ni mtu wangu mpendwa. Alikuwa na mashaka, lakini hakuruhusu mashaka hayo yatawale moyo wake, yamuondoe katika utukufu. Hata nami mtazamaji, napenda kukujulisha ya kwamba hebu janga hili lisikuondoe katika uhusiano wako na Yesu Kristo, lisikuondoe katika matazamio yako kwa imani hii, maana hili ni janga si rahisi. Ni wakati wa kukaa chini ya mkuyu. Na ndipo Nathaniel akaja, akamwona Filipo akija mbio. Filipo anamwambia, tazama, tumemwona yule tuliyekuwa tukimngoja. Nathaniel akasema sawa, akaondoka. Wote wakakimbia mpaka mahali Yesu alipokuwa. Na Yesu alipomwona Nathaniel, kama tulivyosoma, akasema maneno, tazama Mwisraeli kweli kweli. Neno Israel linamaanisha nini? Ushindi. Alikaa chini ya mkuyu akashinda katika maombi, akafunuliwa ya kwamba yule uliyekuwa na mashaka naye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Tazama jambo hili jinsi lilivyo zuri, ya kwamba Mungu yuko tayari kutuleta katika mafunuo yanayostahili wakati ambapo tumepigika na tumechanganyikiwa, yuko tayari kutufunulia. Na huu ndio wakati wa kuomba sana. Mwisraeli kweli kweli, asiye na hila ndani yake. Mpendwa mwenzangu unayetutazama, Mungu hataki mtu aliye na hila. Anataka mtu ambaye yuko sawa katika maisha yake, yuko kamili. Chochote kinachotoka ndani yake ni neno lililo hai.
Ni Yesu Kristo anayeonekana katika maisha yake. Neno la Mungu ni zuri, na ndiyo sababu Yesu akanyosha mkono akasema, Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Ni wangapi sisi kama Wakristo tuna hila ndani yetu? Hata sisi wenyewe tunakuwa ni hatari kwa wenzetu. Sisi wenyewe si waaminifu. Sisi wenyewe hatuenendi katika ratiba ya imani kama jinsi ilivyo. Na ndiyo Nathaniel ni mfano mzuri wa kila Mkristo nyakati hizi za vurugo, nyakati hizi za kutikiswa, nyakati hizi ambazo tunahitaji kusimamia imani pasipo kuchanganyikiwa. Tusome tena neno la Bwana linasema nini katika kitabu cha Matendo. Tazama Matendo nasema nini kitabu cha Matendo. Mtumishi wa Mungu anala kutuambia hapa kama jinsi ilivyoandikwa. Matendo ni 10 fungu la 34 na 35. Haya mtazamaji, hebu tusome kwa pamoja. Anasema hivi: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Kaendelea, ambali katika kila taifa Mungu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Ya kwamba Mungu hana upendeleo. Petro anasema hana upendeleo. Kwa nini Petro akasema Mungu hana upendeleo? Kwa sababu hata kama Petro mwenyewe katika shida zake alizokuwa nazo ambazo zilikuwa zikimsumbua akiwa na Yesu Kristo, na baadaye mwisho ikafika mahali Petro hata akamkana Yesu Kristo na akaenda zake. Lakini Petro anasema akikumbuka vile Yesu Kristo alikuwa ana huruma na yeye, hangemwacha, akamfuatilia. Na ndiye anasema kwa hakika Mungu hana upendeleo, anapenda kila mtu, anatambua kila yeyote yule ambaye yuko tayari kuja kwake, Mungu hatamwacha. Na ndiye akasema jambo zuri sana hapo ya kwamba neno hili ambalo linabidi kutafakarika katika maisha yetu, akasema hivi, haki hukubaliwa na yeye, ya kwamba ukitenda haki Mungu atakukubali. Hata kama uko namna gani, Mungu atakukubali, bora utende yaliyo ya haki. Na ndiyo sababu anapotaja jambo hili ili tulitafakari. Hivyo Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni Bwana mwenye upendo, ni Bwana mwenye huruma, humwangalia kila yeyote yule, hata akiona umeshikwa na mashaka kama jinsi Nathaniel alivyokuwa, bado Mungu anakufuata. Mungu hawezi kukuacha. Lakini sikiza mtazamaji, ya kwamba hivyo hivyo Mungu anavyokufuata, hata wewe pia unapaswa kumpa sikio. Unapaswa kusema ndiyo Bwana wangu, umenifuatilia vizuri, hata nami nakubali. Nathaniel alipoitwa alikubali. Hakuambia Philip ya kwamba huyo ni nani, hata kama katika mwendo vile alivyoelezewa na Nathaniel na Philip. Nathaniel pia alisikia Philip akisema ya kwamba yule Mnazarethi. Unajua Nazareth ilikuwa ni sehemu moja ambayo ilidharauliwa sana. Watu wangetazamia mtu wa maana atoke Nazareth. Na kwa hivyo ikamfanya pia Nathaniel aanze kushangaa, lakini akajipa moyo, kwa sababu nimeitwa, wacha niende. Mpendwa mwenzangu, hata kama umeingiwa na mashaka, huoni kizuri katika neno la Mungu, huoni chochote kinachoweza kukusaidia, jipe moyo. Mungu anakuita, Bwana anakupenda. Maana anataka sote tukae chini ya mkuyu, mahali pa kutafakari, mahali pa kumwita Bwana aje katika maisha yetu.
Na ukikaa pale, mashaka yote yataondoka, kila jambo kwako litakuwa sahihi, na Bwana atakuwa kimbilio kwako na mwokozi wa maisha yako, maana umeamua kuingiliana naye kabisa katika usawa na ukati wa neno lake. Pia tusome fungu lingine hapa, tusikie neno la Bwana linazidi kutuambia nini. Katika kitabu cha Wagalatia ana haya ya kutuambia. Wagalatia ana haya ya kutuambia. Hebu tusome katika Wagalatia 3, Wagalatia 3 na fungu lake la 28, akasema maneno haya. Fungu la 28 akatuambia hivi haya: basi ndugu zangu, kama Isaya sisi tu watoto wa ahadi. Pendwa mwenzangu, Wagalatia anasema kama Isaya asemavyo, sisi ni watoto wa ahadi, lakini kama vile siku zake yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhisha yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Ya kwamba katika Biblia anatuambia tukumbuke sisi ni watoto wa ahadi katika uzao wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa katika roho, na pia wote watakao mwamini watasalia kuwa watoto wa uzao wa ahadi. Ahadi gani? Ahadi iliyopewa Isaka ya kwamba na Abraham, ya kwamba uzao wenu utakuwa wa kubarikiwa, na ndivyo kulivyo. Pendwa mtazamaji, neno la Mungu ni zuri, na bado sisi tu watoto wa ahadi. Hamna lolote tunaweza kujisifia ila tu kutambua ya kwamba sisi tuko pamoja na Yesu Kristo. Na hili ni neno la matumaini, neno la furaha kwa wapendwa wale ambao tumemwamini Yesu Kristo, ili mashaka yote yanayotutatiza yaondoke. Tunaposoma pia fungu lingine linatuambia nini katika kitabu cha Petro. Petero anasema maneno haya. Alipoandika maneno haya Petro wa kwanza 2:9 anatuambia nini? Petro wa kwanza 2:9 anasema hivi, soma pamoja nami: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sikia vile Petro anavyosema, bali sisi ni uzao mteule wa ukuhani wa kifalme, ya kwamba uzao mteule ni wote ambao wako pamoja na Yesu Kristo. Wao ni uzao mteule, si uzao wa ukuhani. Kwa hivyo, kwa nini tufadhaishwe na mambo ya dunia hii? Kwa nini tutatizike kwa lolote lile? Tunapaswa kukaa tukijua ya kwamba sisi ni uzao mteule wa kikuhani. Akiendelea kusema maneno haya, watu wa milki ya Mungu. Sisi ni watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Tuingie katika nuru ya ajabu. Tuliitwa tutoke gizani, na ni kweli tumeitwa tutoke gizani. Na ndiyo mtumishi wa Mungu Petero anapotaja maneno haya, sisi ni uzao mteule wa kikuhani, tumeitwa tutoke gizani ili tukatangaze nuru ya Yesu Kristo. Hatupasi kutangaza namna yoyote ya udhaifu wetu, mbali tumtangaze Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa maana sisi ni uzao mteule, sisi ni wafadhili wake Mungu mwenyewe. Na ndio sababu taifa hilo ambalo sasa ni taifa la Mungu, ndiye anasema ya kwamba tubaki tukiwa kweli tumeitwa na tumechaguliwa kama vile Nathaniel alivyoitwa. Pendwa, kaa chini ya mkuyu.
Kaa chini ya mkuyu, acha mahangaiko, acha wasiwasi, kaa chini ya mkuyu. Anza kumtafakari Kristo chini ya mkuyu, maana unapokaa chini ya mkuyu, hapo ndipo mtakutana na Yesu Kristo. Hapo ndipo utaidhinishwa kuwa mtoto wa Yesu Kristo katika taifa na katika tumaini la ukombozi na katika siku zote kukaa kwa furaha hii. Pendwa, ni ombi langu ya kwamba usisumbuke na yote atakayokupata, maana Kristo yuko pamoja nawe. Amekuita, ameniita, ametuelekeza tuwe wana katika taifa la kifalme, maana Kristo ni mfalme. Kristo ni msingi wa kila mmoja wetu. Nyakati za taabu zinapokuja, kama vile ilivyompata Nathaniel, kimbia chini ya mkuyu, omba Mungu wako, nena pamoja naye, mwambie tatizo lako, maana yeye peke yake ndiye anaweza kukupa suluhisho. Yeye peke yake ndiye atakupa tumaini la uzima wa milele. Nyakati bado zitakuja ngumu na za tabu. Hebu Mungu atubariki na tusife moyo, bali tujipe moyo, na Yesu anapokuangalia, anaponiangalia, atasema ya kwamba tazama Mwisraeli kweli kweli, tazama mshindi kweli kweli, ambaye hamna hila ndani yake. Bwana akubariki, akujalie wakati mzuri, anijalie pia wakati mzuri, na sote tuwe na tumaini hili, maana tumeitwa kama Nathaniel alivyoitwa. Itika wito huu na mwenzangu utabarikiwa. Mwenzangu utaona nuru hii ikizidi kumulika katika moyo wako jinsi ilivyomulika kwa Nathaniel. Nathaniel akawa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Je, ungependa kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo? Utembee pamoja na Yesu Kristo na kisha akutume nawe pia uwafanye wengine kuwa wanafunzi wake. Ni ombi langu, Bwana akubariki sana na pia akuneemeshe katika taratibu ya neno lake siku zote. Mungu akubariki wakati huu pia tunapokwenda kuomba. Najua kuna matatizo mengi ambayo uko nayo ya kibinafsi, yote tutayaombea. Kuna matatizo ya kifamilia, kuna matatizo ya kwamba kuna ukosefu wa hali ya ajira kulingana na jinsi nyakati zilivyo. Yote tutayaombea. Na mahali pia ulipo, unapotazama, ninapoombea mambo haya, hata wewe pia unaweza omba pamoja nami. Wengine wametatizika katika namna ya kiafya, wengine katika kuteswa kwa namna zozote zile, maana tuko katika ulimwengu hapa, si mbinguni. Kwa hivyo, lakini Bwana yuko pamoja na watu wake. Wakati huu tutaomba, na hebu tufunge macho tuweze kuomba. Mtakatifu Mwenyezi Mungu uishiye mbinguni, upendaye pia kuishi katika mioyo yetu, upendaye pia kutuongoza katika maisha haya, hatuna budi kufurahi ya kwamba kwa uzima ambao umetupatia. Hatuna budi pia kufurahi ya kwamba umetufunulia ya kwamba tunapotubu dhambi zetu, Yesu Kristo ni mwaminifu kutusamehe na kuondoa na kuzifuta, na ili tuweze kubaki kuwa wakamilifu na kuenenda katika njia zako. Tunaomba ya kwamba wakumbuke wale ambao katika namna yoyote ile wametatizika kuhusu maisha haya, wamepoteza mali yao, wamepoteza kazi zao, wengine ni wagonjwa, wanaumia na si mapenzi yao. Wengine wametatizika katika namna ya kifamilia kwa ajili ya janga hili ambalo limeshuka katika ulimwengu mzima. Na yote Baba, ukiwa mbinguni unaona. Kumbuka watu wako hawa na wengine na wengine kwa matatizo yoyote yale. Yesu, sikia kilio chao wanapoomba, wanapokulilia wakiwa chini ya mkuyu. Kama Nathaniel, utafungua njia na utatuma neno lako liwafikie ili waitwe na waondoke katika mashaka na mahangaiko, maana unahitaji kila mmoja wetu. Tuwe Waisraeli kweli kweli, watu ambao ni washindi katika maisha haya. Hata kama kuna namna ngumu, tuna imani ya kwamba tutashinda, maana wewe Mungu unapenda kila yeyote yule. Wewe Mungu hauna ubaguzi wa mtu yeyote yule. Yeyote ajaye kwako, Yesu Kristo kasema, sitamtupa, na ikiwa atapoteza maisha yake nitamwokoa siku ya mwisho. Kumbuka watu wako hawa na kila yeyote yule, hata serikali ya nchi hii Baba ikumbuke katika nyakati za vurugo ya janga hili. Wape hekima na ujasiri wa kiroho jinsi wanavyopaswa kusaidia wananchi wa nchi hii, na ili kwamba nchi iweze kwenda vizuri na neno lako pia lizidi kuleta tumaini kubwa wakati wa janga kama hili, ili watu wasife moyo, maana Baba uko pamoja nasi. Asante kwa kusikia maombi yetu, maana yote yawezekana, na jina lako litukuzwe na furaha yako ikafunuliwe kwetu kama ilivyofunuliwa kwa Nathaniel alipokuja akawa pamoja nawe. Na yote tumeomba tukishukuru, mapenzi yako yatimilike, na ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.